Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo, na ndio maana nilisema tunaanza kwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano. Baada ya hapo tunakaa, jamani, tumeshalifanya jambo hili, tumesemaje? Tumelifanya kwa ukamilifu? Ah, hapana. Tumekosea wapi? Au tumelifanya kwa ukamilifu, tuboreshe vipi? Je, tuendelee na mpango huu au tuache? Ndio nimehitimisha mawasilisho yangu mwanzo kwamba mwisho wa yote tutakao kufanya nini? Tathmini. Na baada ya hapo tukubaliane, je, tuendeleze au tuache? Kama ni kuendelea, tunapanga mpango wa kuendeleza, na kama ni kuacha, inakuwa ndio nini? Ndio mwisho. Lakini kila mmoja atakuwa ameona. Watu wenye shida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ni wengi, na wengine wanalaumu, nilisikia kuna mpango, mbona sijaambiwa? Kwa hiyo hata kama miongoni mwetu sisi wazo hili tutaona halikuwa mwafaka kwa muda huu, ilikuwa ni kuona jamani, kwa mpango huu labda tungelifanya hivi, ni wazo zuri, lakini tufanye moja mbili tatu. Lakini kinyume chake ni kwamba jambo hili tayari limeshaleta athari kubwa katika nafsi ya kuona ni jambo kubwa ambalo haliwezekani. Lakini nasema jambo hili linawezekana. Mimi ninaamini waumini wangu wa hapa msikitini, vijana walioteuliwa na kina mama walioteuliwa, wana utayari. Ni kuombeni mashehe zangu ambao ndio maimamu wa misikiti hiyo mlikotoka, hawa mliwateua, je, wana utayari au mliwakumba tutendeni msikitini kesho? Kama mliwaandaa, bila shaka najua wana utayari, na kama hawana utayari, najua kuna vijana wengine wengi mmewaacha. Hili jambo tulifanyeni kwa kadiri itakavyokuwa, tuone nini litakuwa lina faida. Sheikh Siddiq pale amezungumza, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ni kweli maisha duniani kila mmoja anajua kifo kipo. Kama hujui wewe kifo kikoje, mwangalie baba yako ulikuwa naye yuko wapi, mwangalie mama yako yuko wapi, bibi yako yuko wapi, mdogo wako, kaka yako, dada yako wako wapi. Lakini baada ya kutoweka kama walivyoondoka hao, ipo siku Mwenyezi Mungu atafanya nini? Nuhyil mauta, tutawahuisha wale wafu wote waliokufa. Lakini pamoja na hayo, kazi ya